Sheria ya korosho kifungu cha 12 hakiruhusu mtu yoyote kufanya kazi ya korosho kama hajasajiliwa, hakiruhusu. Kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 4 kinasema watu wote mpaka hata wakulima wanatakiwa wawe wamesajiliwa na wana leseni. Hizo leseni hatuna, lakini leseni ambazo tunasema sisi wasajiliwe wawepo kwenye orodha, tujue wewe mheshimiwa hapa, dada yangu, wewe unalima, una miche mingapi, una eneo lenye ukubwa kiasi gani, liko wapi? Hiyo lazima tuifanye, ndio sheria inavyotuelekeza. Sasa anapokuja mtu ana tani 10 za korosho, unamuuliza shamba, anasema kwa nini uniulize shamba? Sheria ndivyo inavyosema, hakuna namna nyingine yote. Kama hukubaliani na hiki, waambie wabunge warekebishe. Wasiporekebisha, sisi tutaitumia hii sheria. Na ukiniambia tusifanye kazi kwa kufuata sheria, utakuwa unaniambia tufanye kazi kwa kufuata dini. Sasa hatuwezi kufuata kingine, tunafuata sheria zilizotu. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo sisi kama serikali tunasema hao wote mliowasema, sijui nani mmetaja jina gani? Chibuga. Chibuga haruhusiwi. Na hapa wamo hata wana CCM wengine wamo, uongo? Hapa wapo. Wapo? Sasa niwaambie kama mmenusurika safari hamruhusiwi. Yaani kama umenusurika sasa hivi umelipwa, wewe omba Mungu. Useme Mungu ngarau mkubwa. Maana kuna wengine viongozi wangu kule wakubwa wa chama. Sasa itakuwaje? Naambia mimi nimesema huyu kwa mujibu wa sheria haruhusiwi. Na kwa mujibu wa sheria sisi tunamuita huyu ni mhujumu uchumi. Na sheria ya uhujumu uchumi tukikupeleka mahakamani hakuna dhamana. Lakini hii haiko Pwani tu wala haiko tu Mtwara, iko nchi nzima. Tumeanza na zao la korosho, naenda nyumbani kwenye kahawa, huko ndo wamejaa. Kwa hiyo najua kuna matatizo ya msingi, matatizo yapo ya msingi, lazima tukubali matatizo ya msingi. Mama hapa mtoto wake kafaulu, anatakiwa aende shule, ana mgonjwa, anahitaji hela, anaenda kukopa hapati. Uongo? Ndio mwisho anaamua kupeleka mazao. Mtu anamwambia hela za kukopesha sina, labda tukubaliane unipe korosho yako. Na yeye anaona kwa sababu tatizo na tatizo, anaamua kufanya hivyo. Uongo kweli? Na hii inatokana kwamba vyama vyetu vya ushirika havikufanya kazi yake sawa sawa, na hata AMCOS haikufanya kazi sawa sawa, hata sheria yetu ya magara haikufanya kazi sawa sawa. Kama sheria ingefanya kazi sawa sawa, ukiwa na risiti kwamba umepeleka korosho yako kwenye gara, risiti unayo, ile risiti itakiwa popote ukienda, mtu anakupa hela. Kama ni benki wanakukopesha hela, unaendelea kula, unasubiri kuja kulipwa tu kumalizia zile zilizobaki.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, halafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.